Viongozi wa vyama vya siasa wametakiwa kufanya kampeni za kistaarabu ili kudumisha amani iliyopo visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, IGP Simon Sirro, wakati akizungumza na viongozi hao katika ukumbi wa chuo cha polisi Ziwani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, na kusisitiza kuwa mtu yoyote atakayesababisha kupelekea uvunjifu wa amani, jeshi la polisi litamchukulia hatua kali za kisheria.
Wadau wa ulinzi na usalama. Manake lengo letu wote, Waingereza wanasema vision yetu, ndoto yetu ni amani na utulivu kabla na baada ya uchaguzi. Ndio ndoto zetu. Wale wanaotaka kuvunja sheria tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
IGP Sirro ameongeza pia kuwataka wanasiasa hao kutoweka mbele maslahi yao binafsi ya kisiasa na badala yake kuendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuitunza amani iliyopo nchini.
Na niwaambie kwamba kiongozi anataka kufa barabarani kwa sababu ya siasa, atafute namna nyingine ya kufa. Hasa kuingiza Watanzania, hasa kuingiza Wazanzibari kwenye matatizo, watu wakaumia wakafa kwa sababu ya tamaa zake za madaraka. Lengo wala sio kumuumiza mtu, lengo ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu na tamalaki.
Kwa upande wao, viongozi wa vyama vya siasa wameliomba jeshi la polisi kutenda haki kwa vyama vya siasa na kuahidi kufanya kampeni za kistaarabu.
Leo nimemsikiliza kwa makini sana na ameongea vitu ambavyo vimenigusa ndani ya moyo wangu kutokana na ulinzi ambao tayari wameshajipanga kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakwenda katika amani. Amenihakikishia vitu vingi ambavyo namuomba Mungu azidi kumsaidia Mheshimiwa IGP ili atekeleze kwa wakati. Na sie tunachomwahidi kwake kwamba vyama vya siasa tutahakikisha vyama vya siasa tunamsupport IGP, lakini IGP na yeye tunamuomba arejeshe imani kwetu na ahakikishe uchaguzi huu unakwenda kwa haki, ili mradi hakuna yule ambaye mwanasiasa yoyote atakayekasirishwa. Na nachokiomba zaidi iwe ni mfano uchaguzi wetu wa mara hii, na tukijaliwa inshallah biiznillahi itakuwa ni mfano wa uchaguzi uliopita kwa amani katika nchi yetu ya Zanzibar.
Mara nyingi vyama vya upinzani vinakuwa hatupewi haki katika kipindi hichi cha kampeni. Kwa hiyo na yeye kaliahidi kwamba atatoa haki sawa kwa vyama vyote vya siasa.
Wa jeshi la polisi na ushauri wetu tumewambia waonekane wanatenda haki na wakae katikati, sababu katika nyumba haiwezekani ukawa unalea watoto alafu mmoja akaonekana unampenda unampendelea na wengine unawatenga, italeta chuki katika jamii. Tumewambia waonekane kwamba wanatenda haki na jamii ione kwamba polisi kweli imekaa katikati. Yale ambayo yalikuwa yametokea nyuma yasijirejee tena katika Zanzibar. Tufanye uchaguzi huru, haki, wa salama na wa amani kabisa.
Vyombo vya dola, kwa maana watu wa ulinzi na usalama, kila mmoja kusimama katika position yake. Wao kama marefarii wahakikishe huu uwanja unakuwa sawa kwa wote.
Hii ni mara ya kwanza kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Zanzibar, ikiwa ni kuelekea uchaguzi mkuu Tanzania unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28, 2020. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare na kucomment. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.